Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na Surat Al Muddathir na bado tumekwama katika hizi aya za kiapo hapa, aya 32, 33, 34. Kalla wal qamar. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kalla wal qamar, kalla wal qamar wal layli idh adbar was subhi idha tanaffas. Nyingine kule wasubhi idha asfar. Mshtuka nakuletea sasa hivi na hizo tanafas inshallah. Wasubhi idha asfar innaha la ihda al-kubar, yenye kuapiwa hicho, innaha la ihda al-kubar. Wasubhi idha tanafas wallayli idh adbar. Anasema siku zote Al-Quran yufassiru ba'dhuha ba'dha, Qurani inafasiri wenye hii inafasiri hii na hii inafasiri hii. Ikiwa aya hii wallayli idh adbar wasubhi idha asfar, na kule tunasema wallayli idha as'as wasubhi idha tanaffas wallayli wama wasaq walqamari idha tasaq. Hizi aya zote lazima utizame hii kusudio lake nini, na hii kila moja na inakamilisha maana mwenziwe, hii inafasiri hii na hii inafasiri hii. Kwa hivyo ndio kwa maana nilipokusomea wallayli idha asas wasubhi idha tanafas, na hapa wasubhi idha asfar. Yani nini tanafas? Unajua asli ya neno kutanafas ni kuvuta pumzi, tanafus, taakhudh nafas, nafas, taakhudh wa tukhrij, taakhudh wa tukhrij, unatoa unatia, yatanafas. Kwa hivyo hata ni kama suala moja linaulizwa daima, suala kitu gani kisichokuwa na uhai na kinatanafas? Kitu gani kisichokuwa na uhai na kinavuta pumzi? Bimaana nini? Wasubhi, asubhi hakina uhai, lakini idha tanafas, yani tanafas yani kuvuta pumzi, bado ziko anfas, bado anaishi, bado ziko anfas, nafas. Sasa kwa hivyo hapa idha tanafas inavuta pumzi, maana inavyotokeza hivi ikajionyesha utukufu wake na mwangaza wake na nini, yani inavyopambazuka maana yake. Na pale ndo maana yake idha nini asfar, unapotoa mwangaza wake ukatanda kila pahala, ukaonesha kila kitu kwa mng'aro wake na nini, zinafasiriana wenyewe kwa wenyewe pamoja. Walaili idha asas, unapokuwa nini ule usiku unapokuwa unapungua, ndio maana adbar. Idha asasa maana yake nguvu za usiku, kiza kile kinaondoka ondoka, unapungua pungua, mkungu na wamba, alfajiri alfajiri inaingia, idha asas. Kwa hivyo ikifika hapo inafuateni wasubhi idha tanafas. Unaona maana hiyo? Kwa hivyo hapa walaili idh adbar, idh na idh maana yake ni dharfu zaman fi almadhi, kitu cha nini cha kilichopita, lakini idha fi almadhi wa fi almustaqbal. Ndio kwa maana ya pili haijaja idh, imekuja idha. Wasubhi idha asfar, yani utakapokuja fi almustaqbal. Kwa hivyo usiku unaondoka, usiku unatoweka, kiza cha ushirikina unaondoka, kiza cha dhulma, dhulumat, dhalal, upotofu unaondoka, na subhi inakuja na leta na mwangaza wake, mwangaza wake nurul Islam, mwangaza wake nurul huda, nurul hidayah, mwangaza wake unakuja unaingia kuwatoa watu min adh-dhulumati ila an-nur, liyukhrijahum min adh-dhulumati ila an-nur, wallahu waliyu alladhina amanu. Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja nao. Kwa hivyo hapa ukitizama maana hizi tatu, walaili idha adbar wasubhi idha asfar, mufassiru liqawlihi ta'ala wallayli idha as'asa wasubhi idha tanaffas, wa mufassiru lima qawli ta'ala wallayli wama saq ma wasaq walqamari idha ittasaq. Walqamari idha ittasaq maana nini hapa? Hichi kiapo chake cha usiku tu basi, hajaja na mchana. Wallayli wama wasaq, wallayli na usiku, na hapa Mwenyezi Mungu na usiku, wama wasaqa, na vile vilivyokusanya usiku. Mambo chungu zima amekusanya usiku. Mna asrar chungu zima za usiku, na asrar kwa kila kitu, hata kwa binadamu ana siri zake, Alipokaa usiku wa manane akamlalamikia Mwenyezi Mungu, akadeka kwa Mwenyezi Mungu, akatoa machozi yake, akaomba anachokitaka. Watu walikuwa wanaomba mpaka chumvi bwana kupikia. Na siri chungu zima, walaili wa mawasaq, usiku usiku na mambo kwelikweli, mambo haya na haya, mazuri na mabaya. Walaili wa mawasaq, Mwenyezi Mungu anaapa kwa hiyo walqamari idha tasaq. Idha tasaq, yani leo na mwezi unapo nini, unapozidi kunini kupevuka, ukawa na nguvu zaidi, unapopevuka. Tayib, hapa hizi taban ayati hizi iko katika viapo, latarkabunna tabaqan an tabaq. Imagine wewe kama Qur'an hii inashuka wakati wa mwanzo, the dawn of Islam, alfajiri ya Islam, fi fajri alislam, na zinakuja aya kama hizi, mtu ambaye hajazoea kusikia viapo kama hivi, hajazoea kusikia viapo kama hivi. Sheikh Kasim, viapo hivi mshavizungumza hapa. Walaili idh adbar wasubhi idha asfar, walaili idha as'as wasubhi idha tanafas walaili wama wasaq walqamari idha tasaq. Anasikia Quraishi, Quraishiyun, mtu ambaye anaishi wakati ule na lugha hii na viapo. Mwenyezi Mungu anaapa wao siku zote, wao lilqasam, kama uqsim la uqsim, wao fa rabbika, viapo fala uqsim fa na kadhalika. Wallayli idha asas wasubhi idha tanafas. Asas tumesema nini? Nguvu zake kupungua pungua. Wasubhi idha nini? Idha tanafas, unapopambazuka ukajichaua ukanini ukajifaragua, ukapanuka na mwangaza wake ukatanda kila pahala. Tayib, haya yote hayo unamwambia huyu mushrik huyu, unaambia nini? Mwambie innaha la ihda al-kubar wasubhi idha asfar innaha la ihda al-kubar, hakika hichi ni moja katika nini vitu vilivyokuwa, innaha la ihda al-kubar, ni mambo katika mambo yaliyokuwa makubwa sana, au bimaana nyingine kwamba moto ni moja katika vitisho vikubwa. Addahiya min addawahi, addahiya min addawahi, innaha la ihda al-kubar. Wacha tuache hapa kwanza, tutizame neno moja hapa, asbaqiyatu layli ala nahar. Kama utalahidh wewe katika Qurani, utachunguza Qurani mara nyingi baina al-lail wa nahar, utaona maisha yanatangulia usiku, na hii dalili kwamba siku mpya inaanza kwa usiku. Ukisha magharibi tu mwezi mwandama, kesho tarehe 1, kesho yake inaanza leo Ramadhani na kuandaa na daku na kadhalika. Usiku ukishaondoka unaambiwa kwamba lailatul jumaa, fi lailatul jumaa, siku ya Ijumaa, lakini usiku wa Alhamisi baada al-isha, baada nini, lailatul jumaa. Unaweza kusoma Surat al-Kahf katika fi lailatul jumaa au fi yaum al-jumaa, lailati kadha, bimaana nini, usiku unatangulia, au kwamba uslubu Qur'ani ni kwamba kutumia vitu kwa kuanzia falulail kabla nini nahar, wal-laili yusbiqu an-nahar fi aqwal zote katika Qur'ani. Kwa hivyo kadhalika unapokuja baina jua na mwezi, lipi lilikuwa kubwa? Bila shaka shams. Hujasikia walqamar washams, washams walqamar, washams walqamar bihusban. Uslub ambao Mwenyezi Mungu anapenda kutumia katika kizungumza shams na qamar, utanguliza shams, na kadhalika usiku utangulia mchana. Niambie, mtu anachuma zaidi usiku au mchana katika sababu? Usiku wa manane watu wanainuka wakapiga rakaa zao wakaomba dua wakasoma Qur'ani. Hajaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qum al-laila illa qalila warattil Qur'ana tartila, illa kwamba nini? Kitu cha mwanzo anapewa ujumbe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jiandae kwa kazi kubwa inayokusubiri miaka 23 inayokuja. Lakini katika kujiandaa kwanza kasome, kachukue kozi. Kozi gani? Ya kusali usiku kumi laila.
Wa min al-layli fatahajjad bihi, iwe nafila lak, iwe nyongeza kwako. Nafila bimaana amali yoyote iliyofaridhishwa basi ile sunna yake inaitwa nafila, nyongeza yani. Nafila iwe nyongeza kwako, laka, kwa ajili yako mwenyewe. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, upate kufufuliwa katika cheo kikubwa. Kwa hivyo hapa tukitazama, kwa hivyo sirran wa alania, sirran alania, kwanza siri alafu dhahiri. Alaniyatan maana nini? Wa dhahiri. Haitanguli alaniyatan na sirran, sirran wa alania. Na usitumie maneno mengi na lugha nyingi huwa kama hivi. Leo Kiingereza leo ukitizama usikii white and black, white and black au black and white. Weusi unatangulia, kiza cha usiku unatangulia kabla white cha mchana, uongo? Naona utasikia black and white, au sio bwana? Utasikia up and down au down and up, kwanza juu alafu chini, eh? Up and down, up and down, kenda juu kashuka, sio kenda down down and up. Ah, usikie hata siku moja, eh? In and out, inaingia ndani ili kitoke, sio out and in, eh? Out nini haijaingia kwanza, in and out. Kwa hivyo lugha nyingi, eh? Left and right, kwanza kushoto ili umalizie kulia, lakini sisi tunasema ni right and left. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Halafu usikii take and give, give and take. Chukua kwanza na give and take, toa ili upate kupewa, au sio? Ndio uchukue. Subhanallah, uslubu wa lugha ndani yake mna hikma kubwa. Kwa nini imetangulia hii mbele ya hii? Si lazima iwe hivyo, inaweza kuwa kinyume. Kwa hivyo lugha nyingi tunasema, tunazungumza Kizungu kwa sababu nini? Ndio lugha ilikuwa karibu na sisi baada lugha yetu Kiswahili na Kiarabu tupate kujua hasa maana nakusudia, sio kwamba nini tuna lazima tunalahidh, tunachunguza kwa nini imetumika hii na nini, hikma inda Allah. Lakini hapa imekuja usiku kabla ya mchana. Taib, halafu nasema nini hapa, halafu baadaye nasema aya hii innaha la ihda al-kubar. Innaha hii, innaha bila shaka ina tafsiri kwa wengi wa mufassirin kwamba nar au hiyo saqar iliyotajwa juu, innaha la ihda al-kubar, innaha la ihda al-kubar, hakika hiyo ni moja katika nini, katika mambo makubwa. Na neno kubar ni wingi, mufrad yake singular yake nini? Ha? Kubra, kubra. Ndio kwa hiyo utaona kama nini Mwenyezi Mungu amesema nini? Laqad raa min ayati rabbihil kubra. Laqad raa, katika safari ya kupaishwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, katika kupaishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra na Miraj, kadha idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha albasar wa ma tagha, halijapotea halijavuka mipaka jicho lake. Laqad raa, albasari yake, mtazamo wake umetizama ndipo alipotaka mwenyewe Mola amtazamishe, akatazama alivyovitazama. Halafu Mwenyezi Mungu anasupport kwa kutuelezea, mnajua ameona nini? Laqad raa min ayatihi alkubra. Alkubra hii sasa ni singular moja hiyo, lakini pia inachukuliwa maana kwa wingi, maana nyingi. Lakini pia ikiwa ni singular wingi wake kubra, pia inaweza kuwa kubra, inaweza kuwa ni kubar. Innaha la ihda alkubar. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh alikuwa akitafsiri aya hii laqad raa min ayati rabbihi alkubra, na kwa hakika ameona min ayati, katika ishara zake Mwenyezi Mungu, katika mambo makubwa makubwa, katika malakuti la ameona nini? Min ayatihi, ameona katika min ayatihi alkubra, ameona min miongoni mwa nini? Ayatihi, ayatullah, mambo ya nini za Allah, mambo ishara na dalili ya kuonesha utukufu wake, mambo aliyoumba, mambo ayati rabbihi alkubra, ameona ishara au mambo matukufu, ayati rabbihi, ya Mola wake mlezi, alkubra, yaliyokuwa makubwa, inatumika kwa jamaa. Lakini Sheikh Sha'rani anasema la, alkubra kwanza mufrad singular, na kwa hivyo kubra moja ilikuwa kubwa kuliko yote, kabir, akbar, al-akbar, kabir, akbar, al-akbar, kubwa, big, bigger than the biggest, al-akbar. Na ikiwa muannath kabiratun, alafu hiyo inakuja kubra kwa jamu pia, na kubra hapa inakuwa al-kubar ndio jamu hata hiyo kubra. Akasema Sheikh Sharawi, laqad raa, kwa hakika ameona, min ayati, katika dalili zake na ishara zake na mambo aliyoumba huko katika ufalme mkubwa wa Mwenyezi Mungu kwa peponi aliopaishwa, ameona al-kubra, aya muannath. Kwa hivyo itakuwa sio al-akbar, itakuwa al-kubra, ilikuwa kubwa kabisa. Akasema hiyo nini aya al-kubra? Wa hiya ru'yatullah, tafsiri ya Sheikh Sharawi, no comment. Mimi nasema tu na nukulu alilosikia kwake, laqad raa min ayati rabbih, ameliona al-kubra moja peke yake. Lakini wengi wasema ameona min, miongoni mwa, yani vitu chungu nzima, lakini katika nia aliona hamna vidogo huko, min ayati al-kubra, ayati al-kubra, chungu nzima kubwa. Lakini hapa kubra kubra hapa amesema nini? Innaha hakika la inna na la tawkid ala tawkid, kutia nguvu jongo nini katika kiapo hichi? Ikiwa kiapo kimetia nguvu utukufu wa jambo lililotaka kutajwa au adhama jambo uadhimu wa hicho kinachotaka kutajwa nini, innaha la ihda alkubra, miongoni mwa kubwa. Taban itakuwa hii nini? Itakuwa muannath, nayo jahannam au saqar huchukuliwa nini wakati mwingine kwa ni muannath. Kwa hivyo anasema huu moto la ihda alkubra. Wengine wakafasiri nini hiyo iliyotajwa hapa, sausli saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wala tadhar. Kwa hivyo hii ina maana saqar hapa innaha la ihda alkubar, la ihda alkubar ni katika mambo makubwa. Wakasema alkubar ni jam, na hiyo moto yote mioto saba inayotajwa katika Qur'ani kuanzia saqar na saira, sair, kuna jahannam, kuna ladha, kuna alhutama, kuna alhawiya, kuna aljahim. Hizi zote saba hii yote kubwa, zote kubwa, lakini hiyo ina la bila shaka ihda moja hiyo alkubwa zote saba, moja mioto yote saba, yote mioto mikali, lakini na huo moja katika hiyo ya kubar. Hii tafsiri ni ukichukua kwamba ni jamaa na yote kusudia moto aina zote saba, na kila mmoja anakwenda katika stage yake kwa mujibu wa maasi yake na kwa mujibu wa umaluni wake na kufuru yake na ushirikina wake na kwa mujibu wa dhulma zake, kwa mujibu wa ufirauni wake. Basi kila mmoja anachukua stage moja katika zile na hii moja anaapishwa kwamba sausli saqat, tutamtia huyu alladhi khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda, ikiwa nani, ikiwa nani, ikiwa Utba ibn Rabi'a, ikiwa Walid ibn Mughira, riwayat wa aqwal. Lakini huyo ambaye anayetajwa hapo bila kutajwa jina, na yote anakuwa na sifa hizi mwenye kufanya mambo hayo. Kwa hivyo tunamwapia kalla wal qamar wal layli idh adbar was subhi idha asfar innaha. Inapokuja jambo lolote likatanguliwa na kiapo, tanabah, ujue utukufu wa jambo hili. Hata Mwenyezi Mungu akatumia uslubu ya kiapo katika kulikuza hili jambo, innaha la ihda al-kubar. Halijaletwa kufasiriwa ila maa kiapo viwili, llaili idha asfar wasubhi idha adbar, idha adbar, astaghfirullah, wasubhi idha asfar. Innaha la ihda al-kubar, moja katika yalikuwa mambo makubwa, vitisho vikubwa, vitisho dahya min ad-dawahi, tafsiri nyingine hiyo, mambo ya matisho makubwa makubwa. Hebu niambie, moto unowaka watu wakavurumishwa, hakuna msalie mtume hapo wala mhurumie. Naam, malaika shidadun ghilab wanatekeleza wanapoamrishwa, la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, wanafanya walioamrishwa. Kwa hivyo innaha la ihda al-kubar. Tayib, innaha la ihda al-kubar, naam, hakika huo moto ni katika mambo yaliyo makubwa kabisa. Inna la ihda al-kubar.
Kwa hivyo hii yote hii iwe nadhiran lilbashar, ni onyo kwa binadamu. Bashar tumesema nini? Binadamu na bashar imetoka lawahatun lilbashar, bashratun, bashar ngozi, wingi wa ngozi, plural bashar. Kule lawahatu lilbashar ngozi, hapa nini? Nadhira lilbashar binadamu. Huyo huonye ngozi we. Unaona ngozi haiwezi kuwa nadhira lilbashar, yani bashar iliyotajwa juu. Hapo unapata maana nini ya pili ya nini? Albashar. Nadhiran lilbashar ni onyo kwa binadamu. Halafu akasema nini? Liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar. Li man li lilbashar. Ukitizama aya mbili hizi, nadhiran ni onyo. Nini onyo? Huo moto wenyewe, moto wenyewe, bila shaka indhar kubwa, onyo kali kweli, tahdhiri, tahdhiri ya ukali kabisa. Kwa hivyo unasema nadhiran lilbashar, ni onyo kwa binadamu. Liman shaa, bila shaka anayezungumza nani? Liman shaa, binadamu pia. Kwa hivyo hii nadhiran ni double program hii, Nadhiran lilbashar, nadhiran liman shaa minkum an yataqaddama wa yataakhar. Ipachike nadhiran tena, lakini usiandike wala usitaje, ipachike kwa akili yako tu, Lakini ipachike katika kuelezea kama nilivyoelezea hapa. Hakuna nadhira na hapa inaanza nini? Liman shaa. Inapokuja nadhiran lilbashar wa nadhiran liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar, usiitie nadhiran, lakini chukulie maana kwa ni onyo kwa hii na kwa hii. Kwa nini? Kwa sababu hapa nadhiran imefuatia nini? Harufu gani? Lam, sio li, liman, kwa ajili ya nani? Lilbashar. Na hii nini li imeanza pia aya pili nini? Li, sio lam, liman shaa. Albashar hadha alladhi yuridu liman shaa, au sio? Kwa hivyo unaweza kuitia maana hapa na hapa. Mara nyingi maneno hayatajwi tena, lakini ujue kwamba lipo pale. Unaposema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa, idha jaa maana nini? Itapokuja. Idha dharfu zaman yufidu almadhi walmustaqbal. Na unapotumia nini idha adawat shartiya, ni adat sharti, ni adat shartiya, kwamba sharti itapofika hivi basi itakuwa hivi. Idha jaa nasrullahi, unatumia uslubu almadhi kwa fi'l, kitendo, unasema jaa, sio idha yajiu, itapokuja, idha sayajiu, idha jaa, jaa sikaja au imekuja, Lakini utasema idha jaa, itakapokuja. Kwa nini idha hugeuza fi'li ka ya nini madhi biqasdi almustaqbal, kwa kusudia mustakbal. Idha jaa nasrullah, ikija itakuwa nini? Utaona, sio raita, sio akwambia waraita nasa, sio ushaona, raita umeona watu, na utakapoona watu. Maanake idha imepiga double program hapo, Idha jaa nasrullah wa idha raita nasa yadkhuluna, lakini idha haitaji, Ujue kwamba ile ile moja imefanya kazi huku na huku, kish jambeni unajua kish jambeni huku na huku, ukikimbia huku na kupata. Kwa hivyo hapa li hapa nadhiran pia, Nadhiran lilbashar, nadhiran liman shaa minkum yataqaddama wa yataakhar, lakini ujue tu kama iko nadhiran pia ni onyo kwa hili, kwa hawa na hawa, sio nadhiran lilbashar, liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar, kwa yoyote anayetaka kutangulia au anayetaka kuchelewa. Tayib, hii lugha mpya hii, kutangulia wapi? Nafanyie tangulieni, sitakuja baadaye. Ndio ilizoeka, au sio? Lakini anakuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu anawaambia hii liman shaa minkum an yataqaddam, uwanja huo, Uwanja huo anayetaka kutakadam, kutangulia, au anayetaka kutaakhar. Tayib, hii maana yake nini? Yoyote anayesoma hapa akaona Kwamba haya yote haya maonyo yanayokuja hapa. Kwa hivyo iko hii nadhiran lilbashar. Yupi bashar? Maanake nini? Moto uko mbele yako unatajwa kwa kiapo, kalla walqamari idh adbar wasubhi idha asfar, wallayli astaghfirullah wallayli idha adbar wasubhi idha asfar, innaha la ihda alkubar. Sasa iko ihda alkubar, moto mkali, saqaru, moja katika moto wa nini ya jahannam saba iliyotajwa. Kwa hivyo liman shaa minkum an yataqaddam, wakasema hii yataqaddam au yataakhar, wamesema yataqaddam kwa kufanya nini? Kwa kufanya mema ili aingie peponi. Liman shaa minkum an yataqaddam, kuingia peponi basi atangulie. La anataka kutaakhar, akae na ushirikina wake na endelee nao, akae nyuma, asitake kuwahi mbio na yeye kufuata hidaya iliyokuja alioshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayetaka faliyataqaddam, atangulie. Si unasema jambo yote anataka kufanya aje mbele hapa, au sio? Tangulia, njoo mbele. Anayetaka tokeni katika kundi lote aje mbele hapa. Anayetaka anatoka na atakadam. Kwa hivyo kutakadam dalili kwamba yuko tayari kutekeleza lililotajwa. Na hapa ndio nini? Kufuata Uislamu na kuingia na kusilimu. Liman shaa minkum an yataqaddam, au hii indhari mshapewa, anayetaka kutaakhar na ataakhar yari yake, akae nyuma aendelee na ushirikina wake. Hiyo moja maana yake. Nadhira ni huu moto, anayetaka kutangulia kwenye peponi au kimbie moto, au akae nyuma asukumwe kwenye moto. Na wakasema mwingine inaweza kwa maana bilaks, kinyume chake, anayetaka kutakadam na kuendelea na uovu wake kwa ushujaa wake na ujasiri wake, na aendelee, ataona atapungiza kwenye moto. Na anayetaka kutaakhar, naogopa kwenda, mimi sina uhodari huu, bora nifuate. Kwa taakhar inaweza kwa yule mtu anayetaka pepo, lakini ingawaje hii ina uzito mdogo mbele ya nini anayetaka hasa kufuata, kwa sababu hii nadhiran. Kwa hivyo anataka kufuata atangulie kufuata haya ili aingie peponi. Anataka kutaakhar aingie nini? Asubiri yari yake, moto wake unamsubiri, lakini ajue kwamba nini, kullu nafsin bima kasabat rahina ila ashabul yamin, kwa wale waliotakadam. Kwa hivyo hapa liman shaa minkum yataqaddam au yataakhar, hii bila shaka inaonyesha ni uslub ni takhir, unamkhaisha mtu sio takhiran bal tahdidan, inamkhairisha mtu lakini pia unatishia. Unatishia tahdid, unatishia kwa maslaha yako mwenyewe. Na kemeo pia, nakemea maisha yari yake. Na yari yake zimekuja nyingi katika Qur'ani kama la ikraha fi din, hakuna kulazimisha katika dini. La ikraha fi din, hakuna kumlazimisha dini mtu katika dini, yari yake mwenyewe kapewa nini khiari mwenyewe, au sio? La ikraha fi din, kwa sababu qad tabayyana rushdu min al-ghayy, uadilifu uongofu unaonekana na uovu dhulma inaonekana. Kwa hivyo mtu yari yake, hamna kumlazimisha mtu, lakum dinukum waliya din. Mwenyezi Mungu amesema katika Surat Fussilat pia amesema nini? Anasema afaman yulqa fi nnari, anakuambia wewe utakaye ufikiri katika jumla za indhar, afaman yulqa fi nnari, yule atakayevurumishwa akatumbukizwa kwenye moto, khairun, ni bora zaidi, am man yati aminan yawm alqiyama, au yule ambaye anayekuja yuko katika amani kabisa, hana hofu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, nilikuwa kwa hivyo nikajitayarisha kwa ajili ya kupambana na hesabu yangu, nitapambana nayo, nitakutana nayo. Kwa hivyo nikajitayarisha kuifesi ili nipate pepo. Fa huwa fi ishati radhiya. Kwa hivyo huyu atakuwa katika kheri, au am bimaana au man yati aminan, anakuja kwa amani kabisa, hatauliza huyu alikuwa akisali, huyu akitoa sadaka, huyu akitoa zaka, huyu alikuwa akifanya ibada, huyu akimtii Mwenyezi Mungu, huyu alikuwa na takwa, huyu alikuwa hivi. Yati aminan, ami sina wasiwasi, nimemwogopa Mwenyezi Mungu kweli. Yaum alqiyama afaman yulqa fi nar, huyu mmoja anatumbukizwa kwenye moto, na wa pili yati aminan, anakuja ni maana ni hatiwi katika moto, maana ni yani mu'min, yani nini, anakuja kwamba amemtii Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu radhi naye, ndio maana yake aman yati aminan yaum alqiyama. Yupi bora katika hawa? Unauliza swali wewe, nataka jawabu yake.
Swala sinajua jawabu lake, hulijui. Afaman yulqa fi nnari, atumbukizwa motoni, kheri huyu ama yati amina, anakuja katika amani kabisa, yuko safe kabisa yaum alqiyama. Jawabu yake anakuambia i'malu ma shi'tum, i'malu ma shi'tum. Takhira au si takhiri? Umekhiarishwa, lakini iko indhar ndani yake wala si indhar? Indhari hali ya juu, tauhid wa indhar, waid, yani kwamba unatishiwa hasa. Kwa hivyo i'malu ma shi'tum, la ikraha fi din. Lakini pia ni indhari yenyewe hapa, nadhiran lilbashar liman shaa minkum yataqaddama, aingie peponi au yataakhar, akae aingie atumbukizwe motoni. Bimaana hiyo, hii ndiyo kusudio la nini la aya hapa, liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar. Na kadhalika tahdhira hii, nadhiri hii, indhar tayari, kwa sababu ajue kwamba binadamu baada ya sura hii inafuatia la uqsimu biyawmil qiyama. Mwenyezi Mungu anasema katika ayahsabu linsanu an yutraka suda, wewe unafikiri binadamu ataachiwa tu hivi hivi bure bure tu? La, kaumbwa kwa taabu na shida anavyoiona mwenyewe, lakini kwa Mwenyezi Mungu kun fayakun. Ameumbwa na kupewa heshima yote hii na kuletwa duniani na kupewa hidaya, maneno ya Allah ameteremka na kuongozwa na kuleta, alafu kisha achiwe tu afanye anavyotaka? La, wallahi Mwenyezi Mungu hamwachi kabisa. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, anadhani binadamu kwa nini ataachwa bure tu? Abadan. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjayn dhakara wa untha. La, siserikali kafikiri kwamba hamna kufufuliwa, kaumbwa suda bure hivi, akishakufa ndo basi kishapotea. La wallahi, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, hawezi huyu aliofanya yote haya kumfufua yule aliyekufa? Hapana, anaweza. Na aya hiyo ni mfano wake kama nini, aya iliyokuja kule nyingine, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivyo nyinyi mnafikiri kwamba nimekuumbeni bure bure tu hivi hivi? Utawachwa pia huku umeumbwa bure bure na huku utawachwa yutra kusuda, atawachwa bure bure tu afanye anavyotaka? La, afahasibtum anna khalaqnakum abatha, kwamba basi njoni basi fanyeni mdhulumu, mnyang'anye, muue, mchinje, fanyeni basi, alafu basi mkifa basi tu. La, abadan. Afahasibtum anna khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, mnafikiri kwetu sisi, sio kwengine popote. Ilaina sio kwamba la tarjauna ilaina, hamtarudi kwangu kwetu, la, ilaina kwetu sisi, hakuna kwingine. Imetanguliza wa annakum ilaina la turjaun, la abadan. Fataala Allahu almalik alhaq. Kwa hivyo hapa ajue mtu kwamba vitendo vyake ndio vitahesabiwa, hamjaumbwa suda, hamjaumbwa abatha. Kwa hivyo mjue kwamba kullu nafsin bima kasabat rahina. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.